Hali gani mtazamaji wa Global TV, leo hii ikiwa ni siku ya pili wakati zoezi la sensa ya watu na makazi likiwa linaendelea nchini Tanzania, kwa maana ya leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2022. Global TV tumezungumza na karani kiongozi wa sensa katika jiji la Arusha ambaye yeye anaeleza kwa namna ambavyo zoezi hili linaendelea, huku akielezea dosari ambayo ilijitokeza ya kuibiwa kwa kishikwambi na hatua ambazo zimechukuliwa hadi hivi sasa, lakini pia umakini ambao wameufanya, huku akieleza kwamba mtu ambaye amechukua kishikwambi hicho akirejeshe, kwa sababu hawezi kufanyia kitu chochote, na kina mfumo ambao jeshi la polisi pamoja na watu wa cyber crime wanaweza wakatraki kishikwambi hicho na kumkamata au kumkuta nacho mtu ambaye anacho. Mtu yeyote atakayeona pia ameelezwa au ameelekezwa namna ya kukirejesha kishikwambi hicho. Huyu hapa tumsikilize. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebabas.
Nashukuru ndugu waandishi wa habari kwa siku ya pili sasa leo zoezi la sensa ya watu na makazi katika wilaya yetu ya Arusha inaenda vizuri. Kwa ujumla jana mpaka tunakamilisha zoezi tulifanya tathmini na tukaona kabisa tathmini ya zoezi inakwenda vizuri toka jana. Kwa hiyo nadhani kwa jinsi tunavyokwenda, trend inavyoonekana ni kwamba mpaka siku ya mwisho tunapomaliza, ina maana tutakuwa tumekamilisha kaya zote tulizotarajia kuzipitia katika wilaya yetu ya Arusha. Kwa hiyo kwa ujumla zoezi linakwenda vizuri, na wale wananchi wenye wasiwasi kwamba leo siku ya pili hawajaona karani kwenye kaya zao, basi wasiwe na wasiwasi. Makarani watakuja, makarani wapo kazini, makarani wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo tuvumiliane. Siku ya siku karani atafika kwenye mji wako na atapata taarifa zako. Cha msingi ambacho tunakihitaji ni wewe kutunza kumbukumbu ya zile taarifa za watu waliolala katika kaya yako usiku wa kuamkia tarehe 23, yaani jana, ule usiku wa sensa. Kwa hiyo ukitunza zile kumbukumbu za taarifa za watu hao, basi itamsaidia karani wetu kuweza kupata takwimu au taarifa sahihi ambazo kimsingi zitaisaidia serikali yetu katika kupanga mipango yake ya maendeleo. Nashukuru sana.
Changamoto hasa kubwa ni nini?
Mpaka sasa ndugu waandishi wa habari, hatuna changamoto yoyote kubwa ambayo imetukuta. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo, na zoezi kwa ujumla linakwenda vizuri. Je, ukiendesha zoezi na bila kuona changamoto, ina maana unamshukuru Mungu kwa sababu mambo yanakuwa yanakwenda vizuri.
Usiku ule wa sensa kuna karani yule aliibiwa kishikwambi chake. Vipi, ameshapatiwa kingine na nini kinaendelea?
Ile changamoto ambayo ilitukuta usiku wa juzi ni changamoto ndogo ambayo kimsingi tumeshaiwasilisha kwenye vyombo husika na wanafanyia kazi. Kwa hiyo hilo tuwaachie wao, watatupa mrejesho, lakini yule karani yuko vizuri na sasa hivi yupo site anaendelea na kazi. Kwa hiyo hilo tunamshukuru pia Mwenyezi Mungu.
Labda katika hatua ambazo mmezichukua hadi hivi sasa ni zipi za kurejesha hicho kishikwambi?
Sisi hatua ambayo tuliichukua ni kufikisha swala hilo kwenye vyombo husika. Hiyo ndio hatua kubwa ambayo tumeifanya, na sisi ndio hatua ambayo tulikuwa tunatakiwa kufanya, na wenyewe watashughulika na watatupa mrejesho kwamba wamefikia wapi, lakini hilo swala ni la baadaye. Na sasa yule karani wetu anaendelea na kazi, na kazi katika eneo lake la kuhesabia inakwenda vizuri. Hilo tu ndo muhimu.
Vyombo husika ni vyombo gani?
Vyombo husika ni tumefikisha swala hili katika jeshi la polisi. Kwa hiyo jeshi la polisi wenyewe wanahusika na hilo swala, wanalifanyia kazi na ndio kazi yao.
Labda kwa mtu ambaye anaweza kaona labda imetupwa au ipo kwa mtu, ina muonekano gani ili labda iwe rahisi na kutoe wito kama inaweza kurejeshwa kirejeshwe?
Kishikwambi chetu ni tofauti kidogo kwa sababu vile vishikwambi vya serikali vina nembo ya serikali na kikiona tu utakifahamu kwa sababu kina nembo ya serikali. Hata ukifungua ndani kule ni mambo tu ya serikali. Kwa hiyo huo ndio muonekano halisi wa kile kishikwambi. Kwa hiyo serikali, unajua jeshi la polisi watafanyia kazi na kitapatikana.
Wito wako sasa, nataka wito wako, utoe wito kama mtu akikiona sehemu yoyote anaweza akakirudishaje?
Kama kinaonekana na kinapatikana sehemu, basi mtu anaweza akaleta tu hapa halmashauri ya jiji au akakifikisha pale katika kituo cha polisi cha kati kwa hapa katika mji wetu wa Arusha, basi itakuwa sawa.
Je, na mliviwekea mfumo kwamba kikipotea au kikiibiwa ni rahisi kupatikana kwa kutumia mtandao?
Ndio, vile vina IMEI number ambayo ile inasaidia kwenye kukitrack, lakini pia vimeunganishwa kwenye mifumo. Na kama mtu anacho Na anatamani kukirudisha, manake yule aliyekichukua hakuwa amelenga kuchukua kishikwambi, sababu kile kishikwambi kilikuwa ndani ya begi. Kwa hiyo alikuwa anajua lile begi labda lina mali zingine ambazo kimsingi hazihusiani kabisa na kishikwambi. Kwa hiyo kama anatamani kukirudisha, basi akilete hapa halmashauri ya jiji la Arusha, aache hata hapo getini, sisi tutakichukua na kitakuwa kimerudi kwa usalama kabisa, kwa sababu katika matumizi kile hawezi kutumia kwa kitu kingine chochote, kwa sababu kina password na kina vitu vingi ambavyo kimsingi vitamsababisha asiweze kukitumia.
Sawa, mmeimarishaje ulinzi kwa vingine visipotee?
Labda sasa.
Utaratibu umewekwa mzuri na kila kata ina utaratibu wa maaskari. Kwa hiyo hamna changamoto nyingine ambayo itatokea kama hiyo. Na sasa hivi hatuna zoezi ambalo tunaliendesha usiku, kwa hiyo tunamaliza zoezi mapema kabisa. Kwa hiyo hamna changamoto nyingine ambayo inaweza ikatokea kama ile. Kwa hiyo hilo tunaweza tu tukaashua tu kwamba makarani wetu sasa hivi pia tumewaambia wawe makini wanapokutana na watu ambao hawafahamu, basi awe makini kwenye kushika vifaa vyake.
Siku ya mwisho ndo siku ambayo labda huenda yakajitokeza hayo, wengine wakaingia tamaa pia makarani wakaondoka na hivyo vitu wakasema kimepotea tu. Labda mmewekaje nguvu katika kuvikusanya vyote vipatikane?
Vishikwambi vyote wale wakati wanagawiwa wamegawiwa kwa namba zao za NIDA. Kwa hiyo ile itatusaidia sisi kuweza kuvirudisha, na serikali ina mpango wa kuvitumia vile kwa matumizi mengine. Kwa hiyo pia tuwasisitize wale makarani wetu, kazi itakapomalizika basi wavirejeshe.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.